Nilopitia yanatosha na sasa sirudi nyuma, nishachoka kuyaishi maisha ya kitumwa. Hivi leo nimerudi kwa aliyenituma, nimemwambia nisamee yote ya nyuma, kwani dhambi ni mbaya, devil ni laya, usiku silali kasiko haya, usikate waya, Yesu ndo dawa, kama hutaki basi sawa. Mimi si yule na yule si yule, uhai ni wake nalitoa bure, wanaomba nifeli maisha na shule, wakati wa juu kwa maisha ni shule. Yo, it's your boy BENEDICT SN. Mi nafanya Christian rap au gospel hip hop na BENEDICT SN ndo jina langu la utumishi, lakini jina langu pia halisi naitwa Benedicto Simon Nyambele. Wala naweza nikasema ni kama yeye tu aliamua kuniita kwa sababu hapo awali nilikuwa nafanya secular. So wakati nafanya secular mwanzoni sikuwa najisikia poa cause nilikuwa naona how the way nilivyokuwa na influence vijana wenzangu, kwa sababu nilikuwa naweza nikaimbia kuhusu pombe au wanawake wakati hivyo vitu mimi sivifanyi. So wakati nimekaa sana nilikuwa na tafakari na nikiwa naumia ndani ya moyo wangu, wakati Mungu ananiokoa au amenipa neema ya kuniokoa. Nilikaa kama mwaka mmoja na nusu sikuwahi kujihusisha tena na music, lakini baada ya muda nikasikia sauti kwamba kile ambacho ulikuwa unakifanya hapo awali na kuona kama unawapoteza wenzako, basi it's best ukafanya kwa upande huu pia ukaweza kuwavuta ili waweze kunijua. Tofauti kwa namna moja ama nyingine kwangu mimi naweza nikasema labda ni content tu. Naweza nikaona kwamba kule wanaimbia kuhusu pesa, kuhusu wanawake, kuhusu maarufu na namna na vitu kama hivyo, lakini huku tunamuimbia kuhusu Mungu na namna ambavyo neema yake imetuokoa, lakini pia katika kutangazia ulimwengu mzima kuhusu neema yake. Ya, mimi kama mimi personally nimeanza muziki 2015 kuingia nafanya gospel hip hop. Nilianza kuingia kufanya track yangu ya kwanza 2015 na tangu hapo nimerekodi so far album kama 4. Japokuwa mwanzoni nilivyoanza sikuanza na project za Kiswahili, nilianza na project za Kiingereza because mimi niko addicted sana kwenye kusikiza track za Kiingereza. So wakati naanza nilifanya project za Kiingereza, nilifanya album kama 3 hivi, ambayo ya kwanza ilitoka 2017, nyingine 2018, nyingine pia 2018 mwishoni. Lakini baada ya hapo ndo nimeamua kushift, sasa hivi nafanya project za Kiswahili. So track zangu almost nyingi zinapatikana Noise Trade au SoundCloud, lakini pia ukiingia YouTube na baadhi ya video ambazo nimezitoa kama 6 hivi. Albamu yangu ya kwanza kabisa nilitoa ilikuwa tarehe 23 ya Mei, inaitwa God Jesus The Mixtape, ambayo ilikuwa ina track 16. Lakini albamu yangu hiyo ilitoka mwaka 2017 tarehe 23 Mei. Na albamu yangu ya pili inaitwa Mercy Me ina track 12, hiyo nilitoa tarehe 20 ya mwezi wa 4 kwa mwaka 2018. Na albamu yangu ya tatu inaitwa Hashtag God Jesus I Do It For Christ, hiyo ilitoka Disemba tarehe 21 mwaka 2018. Well, mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine pia ni lugha, kwa sababu aina ya watu unakuta unaoimbia, kwanza tu lugha yetu ya taifa ni Kiswahili. So kwa Dar es Salaam tu sio watu wote wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Kama kwa Dar es Salaam tu wanashindwa kukuelewa, je, kwa mikoani inakuwaje? Ijapokuwa mimi from the beginning nilikuwa napenda kufanya hicho kitu. So nilikuwa sijali nani ambaye ananielewa, nani ambaye ananielewa. Sana sana nilikuwa na focus kwa wale ambao watakuwa wananielewa, na majority ya watu ambao nilikuwa na hang nao au ni marafiki zangu wengi sana wanatoka mataifa tofauti, kwa sababu mimi nimesomea Kampala. So nina marafiki wa aina tofauti tofauti, kuna Nigeria, Burundi, Rwanda, Kenya, lakini pia nina baadhi ya watu ambao nikutana nao kwenye social media ambao wanatoka nje ya nchi, Marekani, Uingereza, Germany. So hiyo pia ilikuwa imenipush mimi kufanya. So kuna baadhi ya watu ambao wanasikia track zangu wako Tanzania, Dar es Salaam pia, Arusha na wapi, lakini sio wengi sana kulingana na wale ambao mimi nawasiliana nao. Kwa sasa nimejipanga kulingana na project ambazo nimeziandaa kwa sasa hivi, kama nilivyozungumza kwamba na project za Kiswahili nimejipanga. Kuna video ambayo nimeshoot inakaribia kutoka, nitaitoa Jumapili hii, inaitwa Bwana Nakuhitaji. Kwa namna moja ama nyingine nimeandaa baadhi ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nafahamu naweza nikavipush, so tu kwenye mitandao, lakini hata kwenye media mbalimbali. Kwa album ambazo nimezitoa so far, hizo album 3, mapokeo kwangu mimi naweza nikasema ni mazuri, lakini sio mazuri kihivyo. Cause nikiangalia katika list ya nchi ambazo zimedownload album zangu, Marekani ndio nchi ambayo imedownload album zangu kwa wingi sana, kama mara 20 hivi. The rest huko unakuta ni mara 2, mara 1, India, Germany, South Africa na vitu kama hivyo. So lakini pia kitu kingine kama ni changamoto kwa sisi wa Tanzania, kwa unakuta kuna baadhi ya watu hata kufungua tu YouTube wenyewe ni shida. Kwa kumtumia link kama Noise Trade, SoundCloud inakuwa ni shida kidogo. Yes. Kwa maono yangu naenda mbele tena pakubwa sana, cause naweza nikaona ile spirit ambayo wako nayo vijana kwa sasa hivi ni tofauti na mwanzoni. Naweza nikaona hata kuna baadhi ya maeneo mimi waga napita naonaga na track za watu zinapigwa kwenye television, naona baadhi ya interviews waga nafuatilia sana cause mimi ni mdau. So kabla hata ya kushift nilikuwa bado nafuatilia sana. Naona kwa kiasi kikubwa sana watu wana move forward. Hata nikisikiliza baadhi ya nyimbo ambazo zinakuwa zimetoka na nini, unagundua kabisa kumbe kuna uhitaji wa kuendelea kuongezea nguvu, sio tu kwenye content, lakini pia hata kwenye quality ya video, locations, mavazi na kila kitu. Mimi nadhani ni umoja tu, hicho ndio kitu ambacho nakiona sana sana, kwa sababu kwa secular wao inakuwa rahisi mtu kuvuma, kwa sababu mtu akishagundua huyu ana kipaji, anaweza akatokea sponsors wakamwambia nataka ni kusponsor wewe, nitasponsor ba track yako au nitasponsor album yako au na event na vitu kama hivyo. Kwetu sisi inakuwa ngumu kwa sababu pengine mtu anakuwa ni one man army. Kwa hiyo unakuta audio anaingia yeye, video gharama anaingia yeye, hata event atataka organize yeye, au mwisho wa siku akitaka kwenda kuperform lazima atafute connection za baadhi ya watu. Lakini kama tukiwa na umoja itakuwa rahisi sana kuweza kufika mbali. Haijalishi wewe una track nyingi kiasi gani, lakini ukisema kwamba fulani katoa track leo tumpush, inawezekana kufika mbali zaidi zaidi. Well, mimi sana sana tu ningeomba support kwa kile ambacho nakifanya. Ukipata time unaweza ukanicheck YouTube, natumia jina la Benedict SN. Lakini pia hivi karibuni nitaachia track ambazo nitaziachia katika platform za kibongo na mimi au za Kiafrika, kwa mfano mdundo.com. Lakini pia kama utakuwa unatamani kuziona track zangu zilizopita, unaweza kaingia Noise Trade, SoundCloud, track zangu zote ziko huko. Pia nikipata feedback itakuwa ni nzuri zaidi, but all in all napenda tu support.
Mwisho, watu wanakupataje kwenye social media?
Social media, Facebook natumia Benedict SN, ni page yangu, lakini pia Instagram pia natumia Benedict SN. Unaandika tu Benedict, unaacha space, then unaunganisha herufi S na N. Lakini pia Twitter natumia hivyo hivyo Benedict SN. They be looking at me like I'm clown. I be like, go ahead, I ain't wasting my time. I ain't go down, I'ma live for his purpose. Without him, I get lost. I be in my room praying cause I got the Holy Ghost. Throw away my title and I pick up my cross. I'm not a fiasco. God is my boss. He showed me the way, and I got the reason to live it and pray. I got the life for the people to keep it real, to live it as well. So I gotta sell the Bible. Not gone, I promise, it'll be fun. You might be a good rapper, but stop trying to carry across what the head is still looking back. You might gonna end up falling the same trap. I'm trying to imagine, so imagine, you imagine my image. The world is the better place if you were the image of how the humanity looks like. We will preach Christ and not here making fights. It's Benedict SN. God bless.